Jina langu naitwa Paul Clement, mimi ni mtumishi wa Mungu na namtumikia Mungu kwa njia ya muziki ama uimbaji. Na leo hii tena kwa namna nyingine imempendeza Mungu kufanya kitu cha tofauti tena, lakini kwa ajili ya ufalme pia, ufalme wa Mungu, lakini pia kwa ajili ya jamii yangu ya Tanzania na kwa watu wa rika langu, lakini kwa watu wazima na watoto. Pia nipende kushukuru kila mtu, nishukuru watu, nishukuru serikali, nishukuru directors ambao director Sylvester na crew nzima ambayo tumekuwa pamoja kuanzia tunaanza mpaka kufikia hapa tulipofikia. Haikuwa kitu rahisi kwangu, lakini kimefanikiwa. Namshukuru Mungu kimefanikiwa. Na jaribu kuwaza, unaweza kujiuliza wewe kwa nini umeamua kufanya filamu, na watu wengi walikuwa wakiniuliza hayo maswali, kwa nini umeamua kufanya filamu, kwa nini umeamua kuigiza? Kati ya vitu vinne ambavyo navipenda, ilikuwa cha kwanza ilikuwa ni muziki, lakini kitu cha pili kilikuwa ni siku moja nije kufanya filamu. Alafu hivi viwili sitavisema leo mpaka nitakapoanza kuvitimiza kimoja kimoja. Lakini hiki cha pili kimetimia, na ninaamini sio kama kitaishia hapa, kitaendelea zaidi na zaidi kwa ajili ya kuielimisha jamii, lakini pia kuelimisha watu ambao wako kanisani na watu ambao pia wako kanisani. Na hii Great Man, hii filamu ya Great Man, naipenda kwa sababu imezungumzia maisha ya kawaida ambayo watu wanayaishi, lakini pia imezungumzia maisha ya watu wa kanisani ambao wanaishi, lakini imezungumzia mchakato mzima wa kufika mahali fulani huwa unakuwaje. Na kiukweli experience ambayo nimekutana nayo kwenye kufanya filamu kwangu ilikuwa ngumu kidogo, lakini sasa hivi namshukuru Mungu kuanzia hapa sasa naweza nikasema sio kama nimeshafika, lakini kuanzia hapa ninaamini kwamba kuna mambo mazuri naweza nikayafanya zaidi kwenye filamu. Na nilikuwa najiuliza mtu alikwambia mimi napenda kuigiza sana na unamuona anafanya filamu, unaweza kuona ni rahisi, lakini kuja gundua sio rahisi. Sio rahisi. Kila mtu ana kitu chake Mungu amempa, na ukishapewa kitu fulani ambacho Mungu amekupa wewe ndo unakiona rahisi, ni kitu kirahisi kwa sababu umezaliwa kukifanya hicho kitu. Ni sasa mimi leo niwe daktari, sasa hivi niambie niwe daktari, nikianza tu kusoma ninaacha siku hiyo hiyo. Unaona? Lakini ukiona umeweza kusoma na umekuwa daktari kwa, yani sasa hivi nikaambiwa nisome, nikasoma na nikawa daktari sasa hivi, ujue hicho kitu kiko ndani yangu. Kwa hiyo kama kwenye filamu tu hivi hivi kwamba nikafanya na nikaweza na nikaamini kuwa hiki kitu kiko ndani yangu. Na ukipewa vingi unadaiwa vingi. Kwa hiyo kati ya vingi ambavyo nimepewa kimoja ni hiki. Ni hiki. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hii nafasi ambayo Mungu amenipa. Kwa hii nafasi ambayo Mungu amenipa, ninaamini kwamba ana makusudi makubwa sana kwa ajili ya taifa hili la Tanzania. Na Mungu anapokupa nafasi, kama anapokupa nafasi fulani, iwe kwenye media ama kwenye muziki ama mahali popote, Mungu hakupi kufanya kitu kimoja tu hicho hicho. Lazima akupe kufanya vitu tofauti tofauti, kwa sababu anajua kwa kupitia wewe na nafasi ambayo amekupa kuna uwezekano wa watu wengi sana kupona kwa kupitia unachokifanya. Kwa hiyo mimi niko excited sana na hii filamu ya Great Man, na ninaamini kwamba Itapokelewa vizuri sana na mapokezi yatakuwa makubwa sana kwa sababu ya kitu ambacho kimeelezewa au kimetengenezwa, kimeelezewa ambacho kimetengenezwa. Yeah. Kwa hiyo tukae tu tayari kuipokea. Naamini kabisa kuwa jamii yangu ya Tanzania itajifunza kitu kikubwa sana, lakini pia kanisa la Tanzania na nje ya Tanzania itajifunza kitu kikubwa sana. Lakini ubora pia, ubora wa kazi, ubora wa picha ambayo ipo kwenye Great Man ni kubwa sana. Ninaamini italeta matokeo makubwa sana, sio tu ndani ya Tanzania lakini nje ya Tanzania pia. Na mtegemee kuona kitu kipya na sura mpya ya Paul Clement kwenye upande mwingine wa filamu. Asanteni sana, nashukuru sana.
Hii. Nianze kwa kutambua uwepo wa meza kuu kama ambavyo wameshatambulishwa, na kwa kipekee kabisa niwashukuru waandishi wa habari ambao wamejitokeza kwa niaba ya vyombo vyetu vya habari hapa nchini, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Bila kupoteza muda niende moja kwa moja kwenye dodoso zangu hapa, na la kwangu ni dogo tu. Niko hapa kujibu lile swali ambalo limekuwa likiulizwa kwa muda mrefu. Hii Great Man inatoka lini? Tutaiona wapi? Tutaionaje? Itakuwaje? Nipo kuwapa taarifa hiyo. So ni furaha yangu kuwajulisha kwamba tutafanya ufunguzi, official launching ya filamu yetu ya Great Man kwa awali kabisa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, halafu itafuatiwa na mkoa wa Arusha. Na kwa upande wa Dar es Salaam uzinduzi utafanyika tarehe 16 mwezi wa 12 2023 mwaka huu. Na tutaifanyia Century Cinemax. Century Cinemax hii ya hapa Dar Free Market, na itaanza saa 12 jioni, tutaenda mpaka saa 4. Na kwa hapa Dar es Salaam tunategemea kuwa na mgeni rasmi ambaye ni naibu wetu, naibu waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamis Mwajuma, anayefahamika zaidi kama Mwana FA. Na kwa upande wa Arusha sasa, Arusha tutaenda tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka huu, na pia itafanyika Century Cinemax. Tuko na mwakilishi wetu Mr. Abrent ambaye yeye atatuwakilisha kwa upande wa Arusha kwenye mchakato huu mzima, na kwenyewe tutaanza saa 12 jioni, tutaenda mpaka saa 4 usiku. Na kule tunatarajia mgeni rasmi atakuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa John Mongella. Nipende kuwafahamisha kwamba tumekusudia kuandaa exclusive cinematic experience. Sijapata neno zuri la Kiswahili la kuliweka hapo, lakini hii ni package ya exclusive cinematic experience ambayo tutaitoa kwa watu ambao watafanikiwa kufika kwenye launching ya movie yetu. So tumehakikisha tunaandaa event ya kipekee kabisa kwa ajili ya watazamaji. Kutakuwa na activities mbalimbali, tutapata wasaa wa kuinteract na cast, tutapata wasaa wa burudani kidogo, kubwa zaidi tutaiangalia hii movie exclusively kwenye Century Cinemax. Na sasa kwa sababu ya hii exclusivity tumetengeneza nafasi kwa ajili ya na pia kwa uwezo wa kumbi tulizonazo, tuna very limited seats za launching. Kuna seats chache sana ambapo ningependa tu kuweka ili wazi ili watu tuwahi kununua tickets kwa ajili ya launching hii. So kwa Dar es Salaam tutakuwa na seats 280 tu kwenye launching. Halafu Arusha tuna seats 250. Kwa hiyo unaweza ukaona seats ni chache na tutajitahidi kuzitoa kwa namna ya first come first served, anayewahi kununua tickets ndio atakayepata. So nitoe wito kwa watu wote ambao wamekuwa wakitazamia na kuisubiria movie hii, wakati umewadia. Tarehe ndio hizi nilizozitangaza ambazo tutafanya launching kwenye mikoa hii miwili. So kwa upande wa ticketing tumeandaa package, sio tu ticket, tuna package ya ticket ambayo mtu anayekuja Mtu yeyote atakayefanikiwa kuja kwenye launching hii atapata package ya namna hii, ambapo ndani yake kuna vitu vingi zikiwepo t-shirts zetu za Great Man, atapata ticket na vitu kama hivyo kwa ajili ya experience hiyo. So namna ya kupata sasa hii ticket tunaipata vipi? Ni virahisi tu, unapiga simu kwenye namba zifuatazo: 0743 95 11 49. Nitarudia, 0743 95 11 49. Namba ya Vodacom. Ukipiga simu manake unafanya booking, utaelekezwa namna ya kufanya malipo, halafu unapewa tiketi yako. Na tiketi zetu kwa ajili ya hii experience ni shilingi 200,000 tu kwa tiketi, shilingi 200,000. Ni wakati ni Disemba, tunazindua movie hii Disemba, nafahamu ni wakati wa holiday. So nitoe wito kwa watu njoo na familia yako, njoo na rafiki zako, njoo mfurahi. Kwa watu wanaopenda quality, watu wanaopenda vitu vizuri, watu wanaopenda kuona vitu vya tofauti, tume incorporate hivyo vitu vyote kwenye filamu yetu ya Great Man. So nashukuru sana, nitoe wito pia kwa watu kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tuna Instagram account ya Great Man ambapo tutakuwa tukitoa taarifa zaidi na zaidi ya process hii nzima inavyoenda. Niwashukuru sana kwa kuja. Asante sana.